Bwana, inakuwaje? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kembea nambari moko as always Mombasani. Bwana, hapa tuko ndani ya Swahili Pot Hub ambapo hapa ndo kunakuwa na the Burudani Experience. Bwana, ama tuseme ni Mombasa Ocean Festival ikishirikiana na Burudani Experience ama kupitia Alliance Francaise Nyali kule ambapo imekuwepo hapo ndani na itakuwepo ndani. Lakini pia unavyojua kama leo kutakuwepo na performance za msanii mkubwa sana legendary wa kwetu na Nyota Ndogo, mama yetu Nyota Ndogo atakuwa hapa kwa ajili ya Burudani Experience. So cha kufanya mazee, zidi kukaa na sisi kwa sababu tutakwenda kuletea full. Nadhani hata speak sasa Nyota Ndogo anaingia. Cameraman nadhani unaweza switch camera umulike Nyota Ndogo maana anaingia tayari, nadhani ndio huyu ni Nyota Ndogo anaingia. Na tutakuwa tunapiga story naye nyingi sana. Lazima tutapiga story naye nyingi sana. Ona sasa, so ni kama unavyomuona, ona viambi, hey, your dress ni amazing sana. Your dress mazee, kali sana. Ako vizuri sana. So mimi nitakuwa nataka tuingie naye mpaka mahala fulani hivi huku juu, alafu tutakuwa tunaongea na yeye. So wewe zidi kukaa hapo, itakuwa ni fiti sana. Hi.
Hai.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Au sio bwana?
Na
Tumeambiwa kabisa utabidi unaambiwa upande huko juu, lakini nadhani tutaenda kufanya interview huko juu. So cha kufanya hapa tupande tu juu, Nyota karibu zaidi.
asante, nashukuru kabisa.
Sasa so as we speak sasa tunapanda naye Nyota Ndogo huko juu. Tutakuwa naye interview kubwa sana, so zidi kukaa kikao. Yes bwana, kama nilivyokuambia mazee, hapa tuko na Nyota Ndogo. Hapa ni ndani ya Swahili Pot Hub. Tuko kwa ajili ya the Burudani Experience, pia ishirikiana na Mombasa Ocean Festival, lakini main artist ambaye ataperform ama yule mgeni mheshimiwa ambaye ataperform msanii rasmi alikuwa Nyota Ndogo, na tuko naye tayari ashafika hapa na mama, mambo,
Mambo shwari kabisa, mambo poa, mambo sije nikageuka nikawa simple boy, mambo poa.
uko salama lakini?
Niko salama alhamdulillah, nashukuru. Unaniona mwenyewe eh?
Yeah. Mwanzo umependeza sana, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ningetaka kufahamu labda ulivyopigiwa simu mwanzo Nyota Ndogo ukaambiwa kwamba wewe ndio utakuwa una perform kwenye 6th edition ya Burudani Experience. Ulipokeaje na bibi safari kutoka huko mpaka huko mpaka sasa hivi ulipokeaje?
Simu nilipokea vizuri kwa sababu unajua kwanza kabisa ni muda mrefu sija perform nyumbani. Ni muda mrefu, nafikiri kama si 5 years, 6 years, yani kuperform nyumbani kabisa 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 ni hiyo miaka. Sasa kupokea simu kwamba natakikana ni perform, nilifurahi kwanza kwa sababu najua nakutana na watu wangu tena na pia narudi nyumbani. Nafikiri katika hali ya kupost, kama unanifuatilia, nimekuwa nikisema jamani, watu wangu wa Mtopanga, watu wangu wa Makande kule ambako mimi nimezaliwa na mashabiki wangu kwa jumla, mama anakuja. Kwa hivyo nilifurahi na safari pia haijakuwa mbaya, bendi imekuwa so excited, mimi mwenyewe na kukutana na mashabiki pia wakati nakuja huku, wengine wananiambia tunakuja, tunajua uko na show. Kwa hivyo kila kitu mpaka sasa yani kila kitu kiko sawa.
Naam. Na labda maybe ningeuliza swali kwamba labda mbona ilichukua muda mrefu hivi Nyota Ndogo kuperform Mombasa mpaka sasa, labda nini kilikuwa kinazuia?
Nitasema nini? Sio mimi ambaye napanga show eh? Kwa hivyo sina nguvu ya kumwambia mtu ambaye anapanga show kwamba mbona hujaniita show. Kwanza kabisa usiombe show kwa sababu utakuwa unajishusha. Usiombe show kwa sababu hawatakupa kile ambacho unataka. Itachukua 5 years kama hawatakupa show, lakini wakikupa show ujue wamekupa kile kitu ambacho wewe unataka. Kwa hivyo mimi sio mpangaji show, na mapromota wapo na tunajua wapo, na kama sijapewa show hiyo miaka yote wanajua sababu zao wenyewe, siwezi kuongea, lakini for now nashukuru kwamba nimekuja nyumbani.
Naam. Hapo hapo kwenye kwamba usiombe show, labda show unafaa upewe na hao sponsors ama wana show. Tukiangalia kwamba mtu kama Nyota Ndogo amekuwepo kwa muda mrefu kwa game, labda kama miaka mingapi?
25 years.
5 years.
25 years.
So hiyo ina maana kwamba Nyota Ndogo anaweza amua pia mwenyewe ajisimamie kufanya, nataka nifanye show yangu kama Nyota Ndogo 20, at 25, kitu kama hicho ambapo juzi tumeona hata juzi Alikiba alifanya 20 years of Alikiba. Labda kama maybe upande wa Nyota Ndogo ashaamua kufikiria kufanya kitu kama hicho.
Na nataka nifanye kwa sababu najua kama wenzetu wa Bongo wako mbele kwa mbali sana, kwa sababu wanapromotiana kimziki, serikali inatambua mwanamuziki. Kwa hivyo ni rahisi Alikiba, Lady Jaydee na wasanii wengine wote wa Tanzania kuomba udhamini kwamba mimi nataka kufanya hivi na makampuni yakajitokeza. Ni rahisi wao kumfikia mpaka president. Nafikiri unaona kwenye show zao president anakwenda.
Kwa hivyo wale kufanya yale mashow makubwa ya miaka yao wako na watu ambao wanawasimamia kwenye kuandaa zile show. Mimi nina nani hapa nyumbani? Kwanza mimi mwenyewe nyumbani napondwa, hao ndo majaliwa yetu watu wa Mombasa. Lakini nikasema nitafanya. Kama sitafanya ya 25, nitafanya ya 26. Lakini niko na nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa naenda step by step. Nimekuwa na ndoto nyingi na hizi ndoto zimekuwa zikitimia, lakini hakuna ndoto ambayo inatimia kwa urahisi. Nimekuwa na ndoto nyingi na ndoto yangu ambayo iko saizi ni mimi kuwa na restaurant yangu, ambapo restaurant yangu pia nataka ni appreciate wanamuziki. Nataka niwe na stage kwenye ile restaurant, nataka kuwe kuna bandi nacheza pale kwenye ile, na wakati nitakuwa nafungua nitaipanga kabisa na miaka 26 ya Nyota Ndogo kwenye music. Kama sitaifanya huu mwaka, nitaifanya mwaka ujao. Lakini kwa saizi akili yangu yote iko kwenye restaurant. Nafikiri kuna wakati ulinifuatilia uliona kwamba nilikuwa kuna show nilikuwa nataka kupanga, nikamweka Chikuzee, Fresh Lay. Haya, alafu mzee naye alipokuja hakunipanga, akanambia ni time nafikiri unafaa uwe na restaurant yako. Umeona? Kwa hivyo ile mikakati ya kuanza kupanga kuanza kujenga ikagongana na ile show, singeweza kuwa na vitu viwili na hauna sponsors, ni we mwenyewe ndio unapanga. Kwa hivyo hata ile hela kidogo ambayo mimi kama Mwanaisha nimeisave, jamani, hata kama unajengewa na mume wako, hebu muonyeshe kwamba unaweza ukanunua hata simenti 20. Umeona, matofali kidogo naweza kununua, ngurunga naweza nunua. Kwa hivyo nikasema wacha niweke akili yangu hapa, lakini hoteli itakapokwisha inshallah, kwa sababu hatujui kesho. Nafikiri wakati nitakuwa naifungua nitaipanga kabisa miaka 26 ya Nyota Ndogo kwenye mziki tukijaliwa.
Au sio? Kila la heri. Labda sasa wajua Nyota Ndogo sasa hii tukimtaja Nyota Ndogo mahali popote tunaambiwa ni legendary, na tunaona ni legend kweli, ni mtu ambaye yani ni miaka mingi sana. Ndani hata ukiangalia sasa as we speak Mombasa sasa hii, hata kuna post nimeiweka pale ile hii picha ya kwenye show yako, kuna mtu pale akacomment akasema kwamba hakuna msanii bora wa kike ashaitokea hata amesema Kenya kushinda Nyota Ndogo. Comment niko nayo hapa. Unaona? So ikiwa nipo maswali mengi. So nikafikiria okay, now that Nyota Ndogo amekuwa bora hiyo miaka yote mpaka sasa hii. Kuna watu wanasema ukija ukitulia maybe kwenye muziki kuna ile legacy utaiacha. Ile utaamua maybe uchukue msanii, umsimamie, ufungue labda kitu kingine cha kusimamia watu kama hao. But kwenye Nyota Ndogo hatujaona kitu kama hicho, labda usimame ufungue lebo useme hii hata nikija nikaacha muziki mimi ningepotea. Legacy yangu ni kuna mtu fulani nimemshika mkono. Vitu kama hizo labda ushavifikiria.
Kitu ambacho naweza kukuambia ni kwanza kabisa ni Kenya kwa jumla. Kenya kwa jumla, lakini tuanze na serikali aisapoti sanaa ya Kenya kwa jumla. Ndio maana nikarudi Tanzania kwamba president hata aliyefariki alikuwa na support wanamuziki. Kwa hivyo kuna mahali lazima ianzie. Ndio maana unaona talent zinakuja Kenya zinapotea. Talent zinakuja Kenya zinapotea. Mimi nataka niwekeze pesa mahali ambako najua pesa zitakuja. Sawa? Nataka niweke pesa ambayo najua nikimwaga pesa zangu kwa huyu msanii, zile pesa zitarudi na yeye pia ataona faida ya mziki. Lakini kama Kenya haisapoti mziki, unaona kama ukisikiliza Kenya hata uwezi, ukisikiza redio za Kenya ama uangalie TV za Kenya, ni ngumu sana kama mgeni ameingia ajue kama yuko Kenya. Atashindwa niko Nigeria ama niko Tanzania. Umeelewa? Lakini ukiingia Tanzania utajua uko Tanzania. Ukiingia Uganda utajua uko Uganda. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tujirekebishe, sisi sote kwa pamoja, ma DJ, wasanii, mapromota, radio presenter, radio stations, TV. Mgeni akiingia ambiwe this is Kenyan music. Lakini mimi mwenyewe hapa nilipo sio nyota yule wa zamani. Lakini pia sitaki kupotea. Japo nimepotea lakini bado utanipata naimba imba imba hivyo hivyo, lakini utapata nyimbo haichezwi. Na mbali na mimi hata nisijiongeleshe kuhusu mimi. Mimi mwenyewe naona kuna wasanii ambao wameinuka, ni wazuri, unamsikiliza huyu msanii ni mzuri, lakini mbona asikiki? Umeona? Ukienda ukiongea na watu ambao wanampromote wanasema Nyota ni kugumu. Ukipeleka nyimbo radio station waambiwa hivi, ukipeleka nyimbo TV inachezwa mara moja, lakini ukiangalia kuna nyimbo za nje nyingi ambazo zinachezwa kwenye maredio yetu na ma TV yetu. Kwa hivyo mapromota pia wanaileta wasanii wengi ambao pia ni wa nje. Inakuwa kwa kweli ni ngumu mimi kusema nitashika msanii mkono. Kwanza kabisa ndo nakwambia kama ni kushika msanii mkono si nimshike Baraka.
Lakini naogopa Baraka anaweza akasapotiwa kwa sababu ni mtoto wa Nyota, akapewa ufame, akajihisi mimi ni star, alafu wamwachilie. Baraka akijinyonga niambie, mam, nini mbona tena hawani support? Na ndio imeshaingia kwenye damu. Mimi mwenyewe nishapata depression kwa sababu ya mziki. Ndio maana nikaenda nikafungua hoteli kwa sababu nilisema kule ninakokwenda nitakufa, kwa sababu mziki ndio ilikuwa kila kitu changu. Mziki ndio umenisomesha wanangu, mziki umenijengea nyumba. Siwezi ongea chochote kuhusu mziki kibaya. Lakini miaka ya nyuma wakati sisi tunaanza, ilikuwa Mombasa nzima, matatu zote ni mziki wa Mombasa. Kwa hivyo tulikuwa tunapata shows mpaka kwenye vijiji, kwa sababu matatu zilikuwa zinacheza nyimbo zetu, ma DJ walikuwa wanacheza nyimbo zetu. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakupata kabisa.
Na tukisema kwamba mtu record label, nifungue record label nimweke msanii, we unafikiri Diamond amesaini wale wasanii? Amewasaini yeye mwenyewe kama yeye? Hapana bwana, kuna watu wengi ambao wako nyuma ya Diamond. Kuna watu wengi ambao wako pale kwa Wasafi. Kuna watu wengi sana pale. Kuna Salam, kuna nani, kuna nani.
Wamewekeza.
Yeye ni kusema tu huyu msanii ni mzuri, nafikiri atafika mba. Mimi na nini jikoni? Mimi mwenyewe nangoja pesa pale Nyota Ndogo jikoni nifanye video, hata kama hazichezwi, lakini nafanya hivyo hivyo natupa kwenye YouTube. Umeona? Kwa hivyo lazima ianze mahali. Mimi sina uwezo. Nina uwezo wa kumsaidia msanii. Kama kuna msanii jamani pale nje ambaye anaona bado yuhitaji sauti yangu kwenye kolabo ambao ana feel sijaisha, mimi nitakusaidia na kolabo yangu, tutapush kwenye social media, lakini mimi hata media tour sifanyi, kwa sababu ukifanya media tour ukishatoka nyimbo yako yaekwa pembeni, umeharibu pesa ya transport, umeharibu pesa ya mahali umekwenda kulala, maybe umeenda Nairobi, unatakana radio kama 5 ufanye media tour. Umelala kule, maybe umeenda na timu, umefanywa makeup, upendeze, nguo umenunua za kwenda media tour. Alafu ukitoka kule waanza tena kupigia, habari yako, mbona sisikii nyimbo yangu, mbona iwe hivyo? Na nyimbo za wasanii wengine wanazitoa YouTube ama wanazitoa kwenye maninio kule. Mbona nyimbo zetu wasizitoe kule? Mbona nyimbo zetu wasizitoe kule? Wacha nikwambie, mimi kitu ambacho naweza kusema pia, niko na hasira na industry. Japo huwa siongei. Lakini nilisema hata nikiongea watasema huyu yake ashamuishia. Umeelewa? Lakini nina hasira kwa sababu naona kuna watoto ambao wanastahili haki, yani wanastahili kuchezwa. Unamuona huyu anatekana angekuwa, yani unatamani huyu angekuwa ametoka enzi zetu, pia angelikuwa amefika pale mahali ambako mimi nimefika. So mimi nina hasira kiasi cha kwamba paka nilikuwa nasema mimi akatokea DJ anaumwa, Miss Changi.
Hapo sasa ndio ilikuwa imefika sasa.
Kwa sababu unasema, unasikia sifa ya DJ, unasikia kabisa kuna ma DJ ambao wasanii wanakupatia jina kabisa, unapeleka nyimbo nakwambia nyimbo gani hii? Nyimbo gani hii? Nyimbo gani hii? Msanii amelipa studio. Msanii amechoma tiketi yake mpaka kuja kukuona wewe. Na kuna wasanii hawachomi tiketi kuja kukuona, wanakutumia tu nyimbo wasanii wa nje, wewe unazicheza. So kuna baadhi ya watu ambao mimi ni binadamu, naweza pata chochote. Si sote tunaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi pia naweza pata ugonjwa, mimi pia naweza fanya hivi nikahitaji msaada, lakini mimi najua mimi nakuwaga mstari wa kwanza nikisikia kitu chochote kimetokea Mombasa kwa mtu wa Mombasa, hata kama niko mbali. Lakini kuna watu huwa wanasema mimi hata watu wasiwahi nipigia simu na group ikifunguliwa najitoa. Kwa sababu naona kama wameua karia ya wasanii wa pwani na wanao uwezo wa kuwafikisha wale wasanii wa pwani mbali. Umeona? Kama mtu ni ndoto yake, hii ndio nataka kuishi nayo, we unaivunja. Unamwambia nyimbo gani, nyimbo mbaya, nyimbo. Na kuna nyimbo ambayo unaicheza ambayo ni mbaya zaidi ya ile ambayo umeletewa na. Kwa hivyo mimi nikianza kuongea kuhusu music industry nitaponda kwa sasa, kwa sababu najua mahali nimetoka. Ndio maana huwa nasema kuna time ma radio presenters na ma DJ walikuwa wanakuja kwenye show ya msanii wote. Umeona? Radio station ikifanya kitu, wengine wanafanya, wanakuja radio station zingine. Sasa hii watu wanakaa kama maadui, tunaua ama tunakuza.
Sawa, Nyota, kuna kitu umekiongea hapo nyuma kuhusiana kwamba wageni wakifika hapa kwetu wana sometimes wanashindwa kuelewa kama tuko Kenya ama tuko nchi gani, sababu muziki inayochezwa hapa sio kitu kama hicho. Labda kuna two dots, labda hivi Kenya ina identity ya muziki wao?
Hatuna taarabu pengine. Na taarabu si pia iko Tanzania ndio inaongoza. Hata taarabu zetu siku hizi wewe unazisikia? Toka kina Malkia Rukia, kina Malika, kina yani tulikuwa tunajulikana kwa taarabu, lakini hatuna sound yetu.
Na vitu vingine ndio inachangia kwamba pia leo sisi wageni kujua kama sisi tuko Kenya.
Kwa sisi kujulikana kwamba mgeni akiingia juu kwamba sisi tuko Kenya ni kuimba Kiswahili. Umeona? Na watu wamekuwa wakiimba hivyo. Umeona? Kuna watu wanasema kwamba fulani yua igiza Bongo Flava, lakini sisi ndo tulianza. Mi nilianza ndo akaja Resi, uko wapi nikufate, niambie nipajue. Mi nilitoka mbele yake. Lakini sasa hivi utapata mtu yasema hawa wanaigiza Bongo Flava. Umeona? Ni mziki wetu wa hapa Mombasa tuli twist kidogo. Ndio maana wabongo walikuwa wanafikiri mimi ni wao. Wamejua juzi kwamba mimi ni Mkenya, mimi si wao. Kwa sababu wale wanaamini na Kiswahili changu kwamba huyu anaweza akawa ni wa huku kwetu. Umeona? Kwa hivyo tuko na wazungu wanasema long way to go. Kama hatutabadilika, wacha tuuze sambusa.
Naam. Hivi sasa, so kama sasa Nyota Ndogo kuna miaka kama 25 hivi kwenye music industry ama music scene. Sasa hii as we speak, maybe hapa Mombasa kwetu hivi, kuna msanii ambaye unaona kabisa amefikia level ya hata maybe quarter ya Nyota Ndogo alichokifanya miaka nyuma mpaka sasa?
Mimi naamini wasanii wapo na kuna wasanii ambao wanaimba vizuri kunishinda. Naamini sana kuna wasanii wakali zaidi, lakini sijui ni nini kinatokea mpaka wanapotea kwa haraka. Ndio sijajua kwa nini, lakini kama ati kuna msanii ambaye waimba vizuri kunishinda mimi, wako tena sahii hata wao wanapata management ambazo zinawafanyia video za ghali, zinawafanyia vitu vikubwa vikubwa, wanawavalisha, umeona? Lakini kitu ambacho sijaelewa ni kwa nini wale wasanii maybe miaka yao ikiwa mingi ni 4 ama 3, ndio sijajua, kwa sababu pia sijakaa nao chini nikajua mbona huyu msanii hayuko kama vile alivyokuwa miaka 2 nyuma, kwa sababu bado kuna wasanii ambao sisi tulitoka nao pamoja, lakini mimi mwenyewe pia hata sikumbuki majina yao kwa sababu wamepotea kupotea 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 kabisa. Kwa hivyo tukisema kwa kuishi miaka mingi kwenye music industry, japo si perform kila siku, lakini yani jina lipo, tuseme nime maintain, naweza kusema kweli hakuna, lakini kwa uimbaji naamini kwamba Jovial anaimba kunishinda. Naamini kwamba Nadia ni wa pwani yule, anaimba vizuri, siwezi kusema kunishinda, lakini anaimba vizuri. Tuna Masauti anaimba vizuri, ambao hawa sasa ni wa hiki kizazi ambao wanapelekana na hawa Gen Z, anaimba vizuri. But hapo sasa ndo sijaelewa kwa nini jina lisiendelee kupanda. Ni ngumu kwa wao kusema kwamba wana maintain kwa sababu wao wametoka juzi. Hata kama mtu amefanya muziki kwa miaka 10, lakini ile kutoka kwamba mimi najulikana ni kama miaka 4 ama 5 nafikiri. Mbona uende chini na ulikuwa na management ambayo ni kubwa? Ni shida iko wapi? Kwa sababu sijui kama miaka 5 inayokuja watakuwepo ama watu watawakumbuka. Umeona? Sasa hapo ndo sijaelewa, lakini bado nitarudi pale pale, support ya nyumbani, support ya Kenya kwa jumla hakuna.
So sasa hii maybe kuna vitu ambavyo unaweza share na watoto wa kike ama wasichana wa kike ambao maybe ulivitumia miaka hiyo ndio ukatosua mpaka ukafikia hapo kwamba ume maintain jina la Nyota Ndogo mpaka leo. Maybe kwa kizazi cha sasa cha sana kwenye sana unaweza share vitu kama gani ambazo unazitumia?
Kwanza kabisa heshima, kwa sababu mimi naweza sema heshima yangu nimeilinda na kuheshimu kwanza mashabiki. Ukishaweka kwenye akili kwamba yule shabiki ndo tajiri yangu, utamheshimu. Ukiweka kwamba wewe umekuja hapa kwenye show sijui unaringia mashabiki, hawa ndo wanatulipa. Show ikiflop, Inamaanisha hautalipwa. Ndio hapo promoter anaanzaga kusema si unaona hakuna watu, si unaona hakuna hivi, si unaona. Lakini hawa mashabiki ndio wadosi wetu. Hilo mimi nalijua la kwanza. Bila mashabiki singejenga nyumba. Singejenga. Kwa hivyo mimi naweza sema mashabiki walinijengea mimi nyumba kwa sababu nilipiga show za kishua. Umeona? Na heshima. Vile utakavyojibeba ndio mashabiki watakubeba, ndio promoter atakubeba, ndio presenter atakubeba. Nikisema kwenye utunzi wakati huo naweza sema nilikuwa vizuri kushinda saizi. Kwa nini? Nilikuwa sina mambo mengi.
Wakati huo.
Nilikuwa sina mambo mengi kichwani. Kwanza ni kitu album ya Chereko ilihit yote kwa sababu nilikuwa mtoto 17 years. Kwa hivyo nilikuwa sina stress, sina mtoto, sina mume, sina, yani nilikuwa nipo nipo tu. Umeona? Lakini sasa hii hata nikifikiria kuandika nyimbo nafikiria, wacha nikwambie kama kuna kitu mimi nafikiriaga huwa nafikiriaga pesa, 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 pesa. Pesa, pesa, pesa. Hizo ndo vitu huwa zina run kwenye kichwa changu. Kwa sababu tunaishi tunaishi kivipi? Tunaishi kwa nini? Tunatafuta pesa ndio tuishi vizuri. Tunatafuta pesa tutimize ndoto za watoto wetu. Tunatafuta pesa ndio tuishi. Kwa hivyo ni pesa, pesa, pesa mpaka tutakapotiwa kaburini, kwa sababu mwanadamu hatosheki na kila siku tuna ndoto. Kitu cha pili ambacho mimi kitu cha kwanza ambacho mimi naogopa kwanza, mimi naogopa njaa.
Njaa.
Njaa naiogopa sana. Kwa hivyo kila nikifikiria kule tumetoka, nasema sitaki kurudi kule. Natia bidii kwa kile ninachokifanya, niwe bora zaidi ya kule nilikotoka. Ndio maana nikiketi nafikiria nataka kufanya biashara hii, nataka kufanya biashara hii, nataka kufanya biashara hii. Hivyo ya.
Bwana sawa, tukiingia kidogo kwenye masuala ya bado kwenye mziki hapo kwenye Nyota Ndogo ni legendary. Kuna watu ama kuna baadhi ya wasanii hutumiaga sana nyimbo zako ama kwenye mistari, baadhi ya mistari ya nyimbo zako hususan sana sana watu na viatu, watu hutumia sana hiyo huo mstari. Na hata nadhani juzi kati kuna interview nyingine niliona ya mtu kama Barnaba alisema kwamba huwa yeye anaomba ridhaa ama anaomba ruhusa kwa mtu yoyote ama kwa mtu yoyote ambaye huwa anatumia mistari yake ikiwa Nyota Ndogo. So can you confirm that Barnaba huwa ama baadhi ya wasanii ambao wanatumia mistari yako huwa wanakuambia ama wanakuomba ruhusa
Wanatumia kwenye kuperform ama wanaingia studio kwenda kurekodi.
perform sasa?
Sidhani kama ni sawa, lakini kwenye kuperform, kwenye live performance, nafikiri mtu aamue aimbe nyimbo yako anakuappreciate. Kwa hivyo sioni kama ni muhimu sana eti nikupigie nyimbo kwa sababu mimi nitaperform. Lakini pale pia kuna nyimbo ambazo mimi nazipenda kama vile Barnaba yupenda nyimbo zangu ambazo mimi nitaimba, ambazo ni za wasanii wa kongwe ambao mimi nikikua niliwasikia. Sasa kuperform pale juu kweli niombe ruhusa na muappreciate. Ukichukua step ya kwenda studio urekodi nyimbo yangu bila ruhusa yangu, ndio nitakufunga. Na pengine ungekuja ningekwambia rekodi kwa sababu unani appreciate. Lakini ukirekodi bila ruhusa yangu nitakufunga.
Okay. Ambapo pia hiyo itakuwa inatuconnectia dots ambayo ni kitu moja najua kuna story ambayo huipendi kabisa but inabidi nigusie. Samahani, lakini juzi kitu moja Susumila alikifanya kwenye uwanja Alphonse pale akiimba nyimbo za marehemu Ally B. Ndani ilikuwa story kubwa sana. Na kuongezea tu kwamba hiyo story sana sana Nyota Ndogo huwa hapendi sana kuzungumzia story ya marehemu Ally B. Mashabiki hawajajua mpaka leo kwa nini hupendi kumzungumzia Ally B? Samahani, lakini kwa nini?
Kwa ukaribu niliokuwa nao na Ally B. Yeah. Kwa ukaribu niliokuwa nao na Ally B. Ni ukaribu ambao hata watu walikuwa wanafikiria Barka ni mtoto wake. Umeona? Kwa sababu tulikuwa na ukaribu kama wandugu kupitiliza. Tulikuwa tunasikiliza, tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Na nakumbuka wakati tuna perform, yeye alikuwa akiitwa show, kama ameitwa na promoter, akiulizwa msanii asema Nyota Ndogo. Kama Nyota Ndogo hata kuwepo sitakuwepo. Na mimi nasema kama Ally B hatakuwepo mimi sitakuwepo. Sasa unapata kuna show nyingi tulikuwa tunapiga pamoja. Ilikuwa ni kama hata kuwepo mimi sitakuwepo kwa sababu ya Wewe Ni Wangu.
Oh, yeah.
Na kumbuka tukirekodi Wewe Ni Wangu, Ally B alikuwa muoga kufanya video. Nikamwambia Ally B, nishike tuue. Haijawahi tokea Mombasa eti wasanii wawili wamefanya nyimbo alafu wana act romance, yani wana act Si lazima unishike kiuno, unishike tu hata hapa, ai mazee mimi nina mke. Mwambie hapa ndo chakula kiko. Na ile nyimbo ilifanya vizuri vipi? Ilifanya vizuri sana kwa sababu ya nyimbo ni nzuri na video ni nzuri. Lakini mimi na Ally B hatukuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi, sema tulikuwa tunasikilizana. Mpaka nilikuwa namwambia mimi nina nyumba kule nzuri, nimezijaza kila kitu ndani, njoo holiday na wife. Walikuwa waje na wife wake, ni wa treat Voi kabla afariki. Kwa hivyo mimi sipendi kuongelea marehemu Ally B. Huwa naweza kaa nyumbani pia nikaanza kulia tu nikikumbuka vitu ambavyo tumekuwa tukiongea, vitu ambavyo tumevipitia. Na mi nafikiri hebu tujaribu tu appreciate watu wakati wako hai. Hivyo ndo mi naweza kusema, tujaribu tu appreciate watu wakati wako hai, kwa sababu tulikuwa tunaongea mambo mengi, mambo mengi sana. Hata kama unakumbuka wakati wa kuwasha mshumaa ule nini, mi sikutokea. Mi sikutokea. Mi nilipigiwa simu sikupokea, nilikuwa nina sababu zangu. Kwa sababu gani? Nimeongea naye mambo mengi sana. Mbona sahii ndo watu mbona mumuenzi saa hizi? Wakati alipokuwa hai alikuwa anahitaji huo upendo. Kuna vitu vingi vya ndani tulikuwa tunaongea kiasi cha kwamba wakati wa matanga yake nilikuwa natamani aamke. Aamke tu aone alafu arudi kulala. Ndio maana nilisema mimi sitaki unafiki. Nipende wakati niko hai, ni appreciate wakati niko hai, lakini usinipigie makofi wakati nimekufa. Hicho ndio ambacho mimi naweza kusema. Kama unipendi hata nikifa, hata usijali kama nimekufa, hata usiandike sijui rest in peace ama nini, fanya kama ukuona. Hakuna mtu, watu watakusema siku mbili watanyamaza, lakini kama kuna kitu mimi sipendi, sipendi unafiki. Yeah.
Bwana sawa, pole sana Nyota kwa sababu una nini baba, nataka kuongea kitu kwani? Naam. Naelewa na naenda pia. So sasa as we speak sasa nadhani kuna kitu kinaendelea huko chini. Nadhani hapo hizo speeches unajua kuna kuwa mengi huko. So as we speak sasa nadhani wewe ndio utakuwa unangojewa huko ama rasmi wewe ndio utakuwa unangojewa kwenda kuperform labda tukima
Sana ile paka perform.
nani dancer. So labda unaahidi nini mashabiki wa Mombasa kwa stage hapo?
Hilo swali huwa silijibu, huwa nasema tusubiri. Naweza sema jamani nitawaonyesha moto pale kwenye stage, ufike uanguke ba, uteguke nguo ndefu yenyewe hii.
Nyimbo ya leo nayo ni designer.
Waweza fika useme leo kwenye stage nitarukaruka mtashangaa mmenimiss. Ifika nguo ikutege ndio iwe story kesho. Umeona? So mi nasema na mi nasema na tarajia tu kwamba inshallah nitafanya show nzuri na watu wataipenda. Sitaki kusema mambo mengi. Yeah.
Wazee bwana. Na kwa mashabiki wa Mombasa.
Mashabiki wa Mombasa mi nawapenda na najua tunatiaga tiaga story kwenye mitandao kule na mnajua jinsi gani nawapenda. Jamani mimi bado niko Coast, eh? Voi bado ni Coast.
Yeah.
Yeah, Voi bado ni Coast. Kwa hivyo Mombasa damu.
Wazee bwana. Neno cha mwisho director, cha mwisho kabla uondoke, Nyota, unajua kumekuwa hizi issues za hizi record labels zikiwa zinakaa na wasanii wengi sana. But most of the time unakuta msanii kusimamia msanii mwenzake inakuwa ni ngumu kidogo.
Hana pesa. Hana pesa ya kumsimamia msanii mwenzake, tusidanganyane, ndio maana watu hawafikagi mahali. Msanii kumsimamia msanii mwenzake yatakikana awe ana pesa, hana pesa. Huwa hana pesa. Msanii utalia bure, oh anifanyii hivi, anifanyii hivi, maana ulikuwa una ndoto kwa sababu Nyota amekusign. Kumbe mwenyewe na struggle, nataka nitoe pesa zangu za Nyota Ndogo jikoni ndio nikurekodie. Vile vile mimi nikishapata 15,000 pale niseme huu mwezi wacha nijiwekee 15,000 nitaingia studio. Unajua nimeitoa jikoni. Maana mimi mume wangu, kusema la kweli, mume wangu mimi alikataa kunisupport music. Lakini akiingia katika maisha yangu alinipata nina shows. Maana si mimi sikwenda Denmark mara yangu ya kwanza kwa sababu nina mume. Mimi niliitwa na government ya Denmark. Umeona? Na ndo tukaenda tukaonana mara ya kwanza. Kwa hivyo mimi kwenda Denmark nilienda na music, na wakati nakutana naye shows zilikuwa nyingi. Kwa hivyo mimi nina vitu vingi pale ndani ambavyo yameninunulia. Nina kamera nzuri, nina drone, nina vitu vingi. Wakati huo alikuwa yajua, ah, hii ndio ndoto yako, hii. Lakini ikafika mahali, mbona hauna show? Sijui. Mbona hauna show? Sijui.
Nilivyomwambia nataka kufungua hoteli akanisupport. Umeona? Lakini sasa hii anything to do with music najifanyia mwenyewe, siitishi hata shilingi. Kwa sababu hajanikataza, kwa sababu ukiangalia kweli show ziko wapi?
Lakini hajakukataa.
Mbona niwekeze pesa mahali ambako hakuna show, hakuna pesa, hazitarudi. Nifanya depression, siwezi. Sirudi nilikotoka, sitaki kurudi nilikotoka.
Asante sana Nyota Ndogo kwa muda wako. Asante, najua nimekutesa kidogo leo, tumetesana kwa sababu ya mara tupatane huku na huku, lakini all in all inshallah ishafanyika. Labda tu kwa mitandao ya kijamii kila kitu kimalizia.
Kwenye mitandao ya kijamii mashabiki,
Kuna nini wewe?
Nasema kuna swali umemuuliza lakini ningetamani kufahamu.
Aha.
Kama unaweza letea mic kidogo. Umesema kwamba wasanii wa Mombasa wanatoka mwaka mmoja miwili baadaye unakuta huwasikii tena. Kuna msanii Khaligraph aliweza kutoa kauli kwamba Masauti ni msanii mzuri, ana kipaji, lakini akaweza kutumia kauli akasema kwamba hajitumi ama lakini alitumia neno mvivu. Ilikuwa unaamini kwamba wasanii wa Mombasa wako na hiyo tabia?
Si mvivu, ni hawezi peke yake. Masauti ni wa kitambo. Masauti mimi namjua, Masauti ni wa kitambo. Si wa kitambo enzi zetu, lakini mimi nilikuwa nikienda kufanya mazoezi na band Kiembeni kwa kina Masauti. Akaweza akawashika wale mapromota, akawashika radio, akashika TV, na Masauti hakujulikana Mombasa peke yake. Masauti alijulikana Kenya nzima. Kwa hivyo Masauti alishikiliwa. Ndio maana anasema twende mbele turudi nyuma, peke yangu mimi siwezi. Ndio maana kulikuwa na Madebe. Umeona, ndio maana kulikuwa na Andrew Madebe. Sasa sijui ni kitu gani kimetokea baina yeye na wao, mimi sijui, mimi niko Voi. Lakini naweza kusema maybe management ambayo alikuwa nayo ilikuwa inamfanya afanye vizuri, hayuko nayo tena. Si mvivu, ni hawezi peke yake. Hakuna msanii ambaye anaweza peke yake. Kwa hivyo Masauti akipata management nyingine, Masauti bado yupo. Na huyu anayeongea hivyo yeye mwenyewe pia anajua, si kwamba eti ajui. Hapana, si eti ajui, anajua. Mimi peke yangu siwezi. Lakini saa hizi mimi mwenyewe mtu, mimi sina kwamba nimechoka kuandika. Mtu aje aseme Nyota bado wewe upo bwana, wacha nikuletee msanii huyu wa kuandikia, lakini asiende mbali na staili yangu. Wacha sisi tukusimamie hivi, wacha tukufanyie promo, wacha sisi tufanye hivi. Mimi nitatoka tena, nitakuwa lile jina ambalo watu walikuwa wanalijua kitambo. Lakini peke yangu siwezi. Umeona? Ma presenters wale walikuwa zamani wakicheza mziki, album wiki hii inaisha inarudi, hawapo. Umeona? Ma DJ wale ambao walikuwa wanakuja studio record wasema Nyota Ndogo utasikia ametoa nyimbo nipatie mimi nikaanze mimi kuicheza. Ile njaa ya mziki wa pwani wao wenyewe hawana. Umeelewa? Hawana. Saizi hawa ni wapya. Hawa ni ma celebrities. Promoter ni celebrity, msanii ni celebrity, DJ ni celebrity, radio presenter ni celebrity, kila mtu ana kichwa. Mwache you are record, tumsikie you are record, atakuja mwenyewe hapa. Atakuja mwenyewe hapa. Kitambo walikuwa wanaifuata studio. Hatutaki muifuate studio, bado tutawaletea. Amuchezi.
Swali langu la mwisho. Juzi katika tuzo za Trace, Wakenya waliweza kupata sifa baada ya performance ya BN. Na Master J, producer mkubwa na imani unamfahamu, akatoa kauli kwamba wasanii wa Kenya wako vizuri kwa live performances, lakini wasanii wa Tanzania ni wasanii wa studio. Na akaweza kutolea mfano kwamba msanii kama Alikiba akamuita mbana pua. Je, kwa kauli kama zile, msanii mkongwe ambaye unajua muziki, ni kweli wasanii wengi wa Tanzania wanabana muziki, wanabana pua na wasanii wengi wa Kenya wanaojua muziki?
Live performance.
Mi nafikiri wasanii wengi wa Tanzania wanaweza perform na band. Kwa sababu mi najua Watanzania wanapenda band zaidi yetu. Na yeye kuongea kile alichokiongea, alitaka aongea trend na alitrend. Hiyo sikubaliani nayo. Kweli wa Kenya, na si wote wa Kenya ambao pia wanaweza imba na live band, na sio wote wa Tanzania wanaweza imba na live band. Umeelewa? Kwa hivyo kwa kauli yake mimi nishafanya performance na Alikiba. Alikiba ana perform vizuri sana, sio mbana pua. Kwa hivyo nafikiri aliongea tu akasema ngoja kesho kieleweke, ni trend. Na ndio maana akarudi akaomba msamaha. Mimi nikisema kitu ambacho ni cha ukweli siwezi kurudi kuomba msamaha. Alijua alikuwa anaongea ili ya trend.
Na swala la kusemekana wasanii wengi, kuna wasanii ambao wanajitoa kuwa support wasanii, lakini wasanii wanasemekana hawako patient. Ndio maana hizi lebo nyingi unakuta msanii anasainiwa baada ya miaka miwili anatoka. Unadhani labda kizazi hiki cha Gen Z kinakosa uvumilivu katika muziki, ndio maana wanashindwa kukaa kwenye lebo?
Mimi nina njaa, utaniambiaje nisubiri?
Hapo ndio kuna ndoto yangu. Unaniambiaje nisubiri? Na mimi si mtoto wa tajiri. Unaniambia nisubiri na nina njaa nataka kutoka, unaniambia nisubiri. Kama ulikuwa hauko
Kuna wasanii kama Zuchu amekaa miaka 5 kabla ya kutolewa na WCB na sasa anafanya vizuri. Wengine wanahoji kwa nini hao wengine basi wasivumilie, lakini mwisho wake ukaja ukala matunda.
Ni pengine mtu afanye kazi nyingine ya nje, lakini unajua wasanii hapa kwetu huwa wanataka music, music, music. Umeona? Lakini pengine Zuchu ukifuatilia nyuma, nasikia pia alikuwa sijui akipika mahamri, sijui alikuwa akifanya nini. Fuatilieni story yake, mtaijua. Ametoka mahali. Japokuwa mamake ni jina kubwa, kuna vitu alikuwa akivifanya kitambo anasubiria. Lakini pengine sisi tunangojea nitatoka lini, mimi nitatoka lini, mimi nitatoka lini, na una biashara yoyote. Kwa hivyo upande huo pia siwezi kulaumu ambao hao watu ambao nishaenda kwenye studio mimi nikapata mtu amechukua wasanii 10 amewasaini. 10 amewasaini. Sasa nikamuuliza mbona unawasaini hawa wote? Saini mmoja ambao unamuona ni mzuri, mtoe kwanza, akinyooka chukua mwingine, unawasaini wote, walitoroka wote. Huwezi niambia mimi nikae mahali nina njaa, unaniambia tu nikae nisubiri, na mimi niko namba 10, nitatoka.
Asante sana Nyota, asante sana kwa muda wako. Tutaja tungoje stage itakuwaje.